Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Siku za hivi karibuni kulikuwa kuna neno ambalo lilipata umaarufu mkubwa sana ambalo lilikuwa likifahamika kama wajumbe. Na wajumbe bwana wanafahamika kwa sifa moja. Wajumbe wana roho ambayo kiukweli roho na maamuzi yao huwa ni magumu sana, na pale ambapo wanaamua kukufanyia basi amini moja kwa moja wameamua kufanya maamuzi sahihi. Lakini pia kwenye jambo la mtu mzima Diamond Platnumz, waamuzi ni wajumbe, ambaye mwenyekiti wa kamati ya wajumbe ni mama yake mzazi kwa maana ya Bi Sandra, ambaye amepitisha sasa kuweza kuona Zari ndiye anakuwa mwanamke anayeolewa na Diamond Platnumz Simba. Na moja kwa moja naweza nikasema mwenyekiti huyo wa wajumbe katika familia hii ya Mr Platnumz aliweza kumkataa kwa maana ya hakumpitisha Hamisa Mobetto, lakini pia vile vile hakuweza kumpitisha Tanasha Donna Oketch. Sasa hili ni jambo kubwa kwa sababu gani? Tayari wamekwisha tangaza kwamba ni muda gani Diamond Platnumz atakamilisha jambo zima la ndoa, na hii kabla mwaka wa 2020 haujaisha, mambo yote yatakuwa yamekwenda sawa. Lakini kabla ya yote, naweza nikasema kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini pia vile vile utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimekufikia. Taarifa hiyo imekuja baada ya Mama Dangote mwenyewe kuweza kukaa chini na vijana wake wote wawili kwa maana ya Zari pamoja na Diamond Platnumz na kuona misimamo yao imekaaje, kwa sababu awali kulikuwa kuna tetesi tu, na hili pia huenda lilikuwa tayari limekwisha kamilishwa. Jambo ambalo lilikuwa likisubiriwa ni swala la muda na watu kuweza kutaarifiwa. Sasa watu wamekwisha pewa taarifa na hatimaye Matukio Online TV tukawa tumeweza kuzipata hizo taarifa za chini chini kwamba mwenyekiti wa kamati ya wajumbe amekwisha mpitisha bibie Zari, huku wajumbe wengine akiwa ni Sallam SK ambaye pia na yeye amempitisha, lakini kuna Esma Platnumz na yeye amempitisha. Esma kuna wakati alipewa jina la Yuda kutokana na ukatili ambao aliendelea kuwafanyia mawifi zake ambao wote walionekana wanakwenda kuolewa na Diamond Platnumz. Jambo hilo halikuishia hapo. Kwa hivyo mwisho wa siku naweza nikasema tulikuja kuona Uncle Shamte akifunguka mambo mengi na kusema kwamba wakati mwingine mke wake hahusiki kabisa kwenye mambo ya mahusiano ya kijana wake, na hivyo ni watu tu vile ambavyo wanaamua kumchafua. Lakini hili limekuja kuonekana kabisa sasa kwamba Mama Dangote ni moja ya watu ambao wamesimamia kidete kuweza kurudishwa kwa mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na bibie Zari. Hata kwenye swala la kuweza kuleta watoto kwa ajili ya kuja kumsalimia Simba, unaweza ukagundua kabisa kwamba Uncle Shamte pamoja na mke wake Bi Sandra ndio walikuwa kipaumbele zaidi kwa kuweza kutoa maoni, lakini pia vile vile kuweza kumshawishi Zari aweze kumleta au kuwaleta watoto wake Tiffah pamoja na Nillan. Hatimaye jambo hilo limekamilishwa. Lakini kitu ambacho kimekuja kuwashangaza pia watu ni kwamba baada ya jambo hilo, jana tuliweza kuona Diamond Platnumz ameweza kuipeleka familia yake katika vyanzo vyake au katika miradi yake mikubwa zaidi, ikiwa mojawapo Wasafi FM na Wasafi TV. Lakini tunatambua kabisa kwamba balozi wa Pepsi hapa nchini Tanzania, makampuni hayo ya Pepsi ni Diamond Platnumz ambayo ameingia nao ubia kwa muda mrefu sana toka hivi sasa, lakini pia aliweza kufanikiwa. Na nimekuwa nikisema siku zote kwamba Platnumz amekuwa na akili ya biashara, lakini pia vile vile akili ambayo inaweza kumsaidia yeye pia kuweza kufanya harakati zake nyingi zaidi. Baada ya kuwapeleka, unaweza ukagundua kabisa kwamba familia yake kupelekwa huko ni moja ya kuwatafutia deals ambazo zitawaingizia kipato, lakini pia vile vile zitafanya mambo yao mengi zaidi yaweze kusonga mbele. Hivyo ndivyo ambavyo Diamond Platnumz anaendelea kuonesha umaridadi na umakini ambao aliachiwa na bibie Zari, kwa sababu Zari pia ni moja ya mwanamke ambaye aliendelea kupata deals nyingi, lakini pia vile vile kujivutia mkwanja kupitia makampuni mbalimbali wakifanya wao wakiwa kama maambasada, na hivyo basi jambo hilo linaendelea kuwa zuri zaidi. Usishangae na wala si uchawi kwamba kesho ukaona Tiffah, Nillan pamoja na Zari wakawa ni moja ya mabalozi wakubwa kabisa wa Pepsi. Lakini bila kusahau leo hii tumeweza kuona Diamond Platnumz akiwa ameongozana na familia yake wakiwa wamekwenda kuangalia mpira wa Simba na Yanga, lakini watoto wake pamoja na mama watoto wake huyo wakiwa wamevalia jezi za Simba. Ni jambo ambalo kiukweli mtu ni ngumu kuelewa nini hasa Platnumz anakifanya, lakini yote hiyo ni kuendelea kuwaonesha watu kwamba ni kwa namna gani yeye anaweza akajivutia mkwanja wa kutosha, lakini pia vile vile akaendelea kutengeneza jina. Swala la kujiblandi ni jambo ambalo mwanadamu anatakiwa kulifikiri kwa upana zaidi ili aweze kujiingizia kipato kupitia jina lake. Na leo hii Diamond Platnumz ni moja ya watu ambao tayari walikwisha jiblandi muda mrefu, na hivyo basi sasa wanatumia majina yao kuweza kuvuta mkwanja. Just imagine kwamba Zari naye amevalishwa jezi ya Simba. Watoto wake pia wamevalishwa jezi ya Simba. Kuna nini hapa ambacho kinaendelea? Kiukweli ni msamiati mkubwa ambayo kila mtu anapaswa kujiuliza. Ina maana kwamba hii ilikuwa ni tayari familia ya baba, mama pamoja na watoto, na jambo ambalo limekwisha semekana kwamba sasa Mama Dangote amekwenda kutangaza siku ya harusi au siku ya mambo yote hadharani kabisa. Ni jambo ambalo linaendelea kupata uhalisia au kupata ukweli kutokana na ishu ambayo ameifanya Platnumz. Mimi naweza nikasema hawa watu wamekuwa wakiendelea kutumia akili zao kuweza kujivutia mkwanja, lakini pia vile vile majina yao wanayatumia vizuri na ipasavyo kabisa. Kiukweli mimi sina doubt kabisa na issue zote ambazo anazifanya mtu mzima Diamond Platnumz, lakini pia vile vile hata Zari. Ndiyo maana mashabiki wao walikuwa na kiu kubwa ya kutaka kuona ni kwa namna gani watu hawa wanaweza wakarudiana, kwa sababu waliamini kwamba wote wana akili ya kuweza kutafuta pesa, lakini pia vile vile kujiweka katika position. Unajua si kwamba unakaa tu, je, wewe umejiweka katika position gani ya kuweza kutafutwa na makampuni, au pia vile vile wewe ukajipeleka hata kwenye makampuni. Leo hii naweza nikasema kesho unaweza ukakuta Zari pamoja na familia yake wanaingia katika ubia wa kuwa mabalozi katika makampuni makubwa zaidi. Hii ni kutokana na issue ambayo Diamond Platnumz tayari amekwisha watengenezea na kuwawekea njia iliyo nzuri na sahihi kabisa. Na hivyo basi inakuja kuelezwa kwamba hii ni moja ya couple gold ambazo zilikuwa zikifuatiliwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na ndio maana leo hii hata masuala ya makampuni inakuwa ni rahisi zaidi. Mama Dangote anathibitisha kuweza kurudiana kwa watoto wake, na yeye anakwambia yupo tayari kwa ajili ya kuwalinda na kuwaprotect kwa ajili ya kila kitu ambacho kinaendelea, kwa sababu tunatambua katika mitandao mbalimbali ya kijamii watu wamekuwa wakileta maneno mengi zaidi, lakini pia vile vile kila mtu anazungumza jambo lake. Wakati mwingine wanasababisha mpaka mahusiano ya watu kuvunjika. Jiulize tu mwaka 2018 kama una kumbukumbu vizuri, Zari aliweza kuachana na Platnumz kutokana na ile issue ambayo ya maneno maneno ambayo yalikuwa yakiendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na Platnumz kuwa na mahusiano na Hamisa Mobetto, na Zari akawa paniki. Mwisho wa siku akaweza kuandika ujumbe mrefu ambao kiukweli uliashiria mahusiano yao kuishia na kuwa na ukomo hapo. Hatimaye sasa mapenzi yao yameweza kurudi na kuwa na moto ule ule, na ni zaidi ya pale. Nini maoni yako? Drop comment yako sehemu ya comment section. Lakini moja kwa moja naweza nikasema kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma. Baki nasi, asante sana.